Baada ya suluhu Simba walioipata dhidi ya Biashara United pale mkoani Mara, na kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa pande timu zote hizo mbili. Sasa Simba wapo tayari Dodoma mara baada ya kutoka mkoani Mara na kuelekea Dar es Salaam kabla ya baadaye kuweza kuelekea pale katikati kabisa ya jiji, kwa maana makao makuu ya nchi, si pengine ni Dodoma. Mara baada ya kutua pale na mengine mbalimbali, ni kwamba mchezo unapigwa kesho. Huu ni mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mnyama Simba ambako anakwenda kukutana nao. Msimu uliopita Dodoma Jiji Football Club, moja ya mechi za nyumbani alizopoteza ya ligi kuu ni dhidi ya Simba na Namungo tu Jamhuri. Hakuna timu iliyochukua pointi tatu Jamhuri tena. Makata ni moja ya makocha wenye mbinu bora za kushambulia kwa kasi na kuzuia kwa idadi kubwa ya wachezaji. Mshikamano wa nje ya uwanja kutokana na viongozi wa timu hiyo kuelekea kwenye mechi ya Ijumaa naambiwa ni kubwa. Kuna ahadi kubwa imetolewa. Anyway, sijui itakuwaje, lakini sitoshangaa nikisikia mnyama kafa au kapata alama moja. Mechi hii itakuwa na bao, haitakuwa na bao kabisa au litapatikana hayatazidi mawili. Ni jambo la kuangalia tu kwa sababu wameahidiwa kitita kirefu sana wachezaji wa Dodoma Jiji kuelekea kwenye mchezo, kama ilivyokuwa pia kwenye Biashara United ambao waliahidiwa milioni 10 na walipewa, lakini Dodoma Jiji nao pia naelezwa iko hivyo hivyo. Kuelekea katika mchezo wa pili wa ligi hiyo kesho kati ya Dodoma Jiji na Simba. Nikukumbushe tu kwamba msimu uliopita Simba walikutana na Dodoma Jiji mara tatu. Katika mechi ya kwanza ya ligi Dar es Salaam, Simba alishinda goli 3-1. Mugalu aliingia kambani, Miquissone pamoja Mugalu aliingia kambani mara mbili, Miquissone mara moja, lakini kwa upande wa Dodoma Jiji alifunga Kandala. Mechi ya marudiano Dodoma ambako Simba alishinda goli 2-1, ambako Mkandala yule yule ndiye alifunga bao la Dodoma, huku Kagere na Morrison ndio wakimaliza kazi kwa upande wa Simba. Mechi ya tatu walikutana kwenye kombe la FA Dar es Salaam ambako Simba alifanikiwa kushinda goli 3-0, magoli yakiwa kwa kambani moja na Kagere, mawili na John Raphael Bocco. Simba wana rekodi nzuri dhidi ya Dodoma Jiji, wamefunga magoli 8 kwenye mechi tatu, huku pia wakifungwa goli 2 tu. Mchezo mmoja ambaye ni Mkandala, mchezaji mmoja ambaye pia ameanza kwa kufunga bao la kwanza kwenye ligi dhidi ya Ruvu Shooting. Dodoma Jiji hawakuwa na Ambundo na golikipa wao Aaron Kalambo hawatakuwa naye kama ilivyokuwa msimu uliopita, aliyedaka msimu uliopita ambaye ametimkia Prison, huku pia Simba wao watamkosa Chikwende, Miquissone Chama ambao walicheza mchezo wa marudiano katika dimba la Jamhuri Dodoma msimu uliopita. Kwa matazamio tu na kwa kuangalia, utaona kwa kiasi gani kwamba huu ni miongoni mwa michezo ambayo itakuwa migumu ya kuvutia, soka safi, na hivyo pia inaelezwa kwamba hali ya uwanja wa Jamhuri pale Dodoma iko vizuri, na hivyo pia matarajio makubwa ni kuona kabumbu safi likipigwa pale, huku pia matarajio mengine ni kuona Simba watafanya kitu gani au Dodoma Jiji watafanya kitu gani kwenye mpambano huo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika katika kuleta mabadiliko kwenye mchezo huo, huku kocha Didi Gomes da Rosa akiwa na nafasi ya kujiuliza nini afanye, kitu gani afanye kuelekea kwenye pambano hilo kuhakikisha kwamba anapata matokeo, huku pia Simba wakiwa wamesafiri kuelekea tayari Dodoma na wapo Dodoma kuhakikisha kila kitu kwa upande huo mambo yanakwenda sawa. Lakini kitu gani ambacho upande wa Simba anastahili kufanya ni kocha anafahamu na pasi na shaka anajua ni nini afanye, lakini vyovyote vile uhakika wa kile ambacho kinaweza kuendelea kuchukua nafasi ni namna na jinsi ambavyo mapambano yataendelea katika wakati mwingine ujao, kwa maana ya takwimu, lakini taswira ya pambano lenyewe ni kesho, na hivyo tutaendelea kujuza taratibu tu nini ambacho kinachukua nafasi, nini ambacho kipo kwenye mwelekeo huo mzima. Lakini upande wa Dodoma Jiji wenyewe wanaendelea kujitapa kwamba mambo yako vizuri. Kwa watu ambao wamefika Dodoma tayari, kwa baadhi ya waandishi ni kwamba wanaeleza wazi uwanja unaendelea kulindwa, shughuli imeendelea kufanywa, na hivyo ipo kazi, ipo shughuli, kipo kimbembe cha kuona ni kitu gani ambacho kitafanyika kuweza kuhakikisha kwamba mchezo huo unapatikana. Kituo kinachofuata Simba Machinjioni tunakula kichwa. Wenyewe ndio walivyosema hawa Dodoma Jiji, na hivyo inasubiriwa kuweza kuona. Kikosi chao cha kwanza kilichoanza kwenye mchezo wa kwanza ni Masalanga, Wawa, Ngalema, Nsata, Kibacha, ambaye ni Captain Hoza, Ulomi, Kandala, Anwar Mcha, Tegeta. Hawa ni wachezaji walioanza katika kikosi cha mchezo wao wa kwanza, kisubiriwa kwenye mchezo wa pili ambao kwa kiasi kikubwa nao unatarajiwa kuwa kuvutia na vuta ni kuvute, Simba akitoka kupata sare ya suluhu ya 0-0, na hivyo pia wakitaraji ama wakiwa na matarajio ya kuweza kufanya makubwa kwenye mchezo huo. Vyovyote vile tusubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho Dodoma Mji pamoja na Simba wanaweza kukileta kwenye mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa pande zote mbili, matarajio yakiwa makubwa pia upande wa Simba, na wenyewe wakisema wanaenda kuianza ligi, ndio wanaenda kuianza ligi, na hivyo wako tayari ama zaidi ya tayari kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wao kinakwenda sawa, na hivyo tusubiri kuweza kuona. Kila laheri kwa timu zote mbili. Ndo kwanza leo, kesho ndo pambano lenyewe saa 10 za jioni ama alasiri, ambako itaangaliwa ni kitu gani cha kufanya ili kuweza kuyafikia ama kufanikiwa kwenye kile ambacho kinatazamiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini vyovyote vile unaweza ukaendelea kuangalia na kutazamia ni kitu gani ambacho kina endelea na kuangalia ukubwa na kile ambacho kinaendelea kufanyika kwa kiasi kikubwa. Muonekano wa jukwaa kuu Jamhuri Stadium, maandalizi yakiwa yanaendelea ya mechi ya Simba katika maeneo hayo. Inaelezwa kwamba kila kitu kiko sawa, lakini vyovyote vile kila kitu pia kimekaa katika mwelekeo ambao ni mzuri kweli kweli. Jamhuri ulinzi umeimarishwa. Ripoti kwenye yote ambayo yameendelea pale imewekwa wazi kwamba kuna ulinzi umeimarishwa pale Jamhuri Dodoma, na hivyo kila kitu pia kwa upande huo kikiwa kimekaa sawa. Baadhi ya mambo, kazi zikiwa zinaendelea usiku wa kuamkia hii leo, pichi ikiwa imewekwa sawa, ikipigwa maji, ipo katika hali nzuri sana, huku pia taa zikiendelea kufungwa na upo katika hatua za mwisho kwa ajili ya mechi za usiku zozote ambazo zinaweza zikatokea ama zikapangiwa katika dimba hilo. Kama unavyofahamu, mabadiliko makubwa yanaendelea kufanyika na hivyo kila kitu kiko sawa. Simba wachezaji na benchi la ufundi tayari waliwasili Dodoma hiyo jana na wameelekea hotelini tayari kuhakikisha kwamba wanajiandaa kuweza kuzitafuna zabibu amela, na ni moja ya vitu ambavyo pia vinasubiriwa kwa hamu kubwa. Lakini baadaye pia utasikia kile ambacho amekizungumza meneja Patrick Imam kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Nitakuletea hapa moja kwa moja ili uweze kufahamu nini kinachochukua nafasi ya mahatamu katika kipindi hichi na nyakati hizi za kuelekea kwenye pambano hili ambalo lote kila yeyote pia kwa pande zote anahitaji matokeo, huku Dodoma akiwa na winning mentality kwa maana ametoka kushinda, Simba na ucho kupata matokeo baada ya kutoka suluhu, na hivyo anataka kupata pointi 3 ili kufikisha alama 4 na kuianza safari ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jina langu ni Kevin Oft.